Ya haleluya, mtu wa Mungu. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi na hospitali. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Hospitali ndo moja ya majengo ama yaliyo na masaa 24 kuwa wazi kwa sababu ya misaada fulani inayotokea mule. Lakini pia na kituo cha polisi masaa 24 kipo wazi. Sasa hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali, kwa sababu ya uwezo ya nguvu iliyopo mule. Ndio maana hema ya kuabudia ni moja ya nyumba ambayo itakiwa iwepo masaa 24 wazi. Basi hata ikifungwa ijulikane kabisa kwamba muda wote, wakati wote watu wanaweza wakaingia na kutoka, kwa sababu humo ndimo ulimo msaada, kwenye hema ya kuabudia, kwenye hema ya kuabudia. Nikisema kuabudia manake maombi humo, kuabudu kote humo, ibada humo, si hema ya mazoezi ya stepu za kuzimu, si hema ya kufanya vikao vya hapa na pale kwa ajili ya hema ya kuabudia. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Kwenda kwenye hospitali, kwenye kituo cha polisi si dhambi, lakini jua mahali ambapo ilitakiwa uwepo siku zote, siku zote baada ya shughuli, mahali ambapo ilitakiwa uwepo siku zote basi ni kwenye hema ya kuabudia. Humo ndimo ilimotakiwa uwepo siku zote, kila siku, iwe jua iwe mvua, kwenye hema ya kuabudia, maanake kwenye kanisa ndimo ilimotakiwa uwepo siku zote, siku zote, baada ya kazi, baada ya shughuli, humo ndimo ilimotakiwa uwepo siku zote. Kama kuna watu wanakwenda hospitali siku zote, basi kwenye hema ya kuabudia ndimo ilimotakiwa ama ilimopasa uwemo siku zote, siku zote. Na kusomea hapa kwenye Biblia hii ambayo unaisoma siku zote, wenzetu ule ubora na ule uthamani na ule uokovu waliokuwa nao ni kwa sababu nyuma yake wao walipatikana siku zote kwenye hema ya kuabudia. Walipatikana siku zote kuomba humo, waliomba humo, walisifu humo, waliabudu humo, kufa na kupona, na hawakutoka bure. Wao walijua jambo moja. Wao walijua jambo moja. Mungu ashuke ama asishuke, bado hatutoki mahali hapa. Mungu aje asije, bado hatutoki mahali hapa. Walijua jambo moja tu, walishika jambo moja tu, kwamba humu ndimo ulimopatikana msaada. Humu ndimo unamopatikana msaada. Hii ndiyo nyumba aliyoichagua Bwana Mungu. Bwana Mungu aliichagua nyumba hii, aliichagua nyumba hii, alichagua hema hili, si ili tukutanike kwa ajili ya stepu za kuzimu, si ili tukutanike kwa ajili ya vikao vya hapa na pale vya kupotezeana muda. Alichagua nyumba hii ili watu wake waombe humo, walitie jina lake humo, wamsii Mungu humo, wamwabudie Mungu humo. Hakuichagua nyumba hii. Ndio maana nimesema hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Ni zaidi ya hospitali. Kwa nini tuna umoumo? Kwa sababu nyuma yake kuna makosa tunayokosea. Nyuma yake kuna dhambi, yani manake mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini hiyo mauti ina marupurupu. Nyuma ina marupurupu.
Marupurupu yake ndio magonjwa, ndio unyonge, ndio hali mbaya, ndio magonjwa yanayokupelekea hospitali. Lakini dhambi isipokuwepo, basi magonjwa hayapo, unyonge haupo, namna zote hali mbaya hamna. Ndio maana nimesema hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali, ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Ngoja na kuonesha wenzetu ambao waliitumia hema sawa sawa, walitumia hema sawa sawa na ilivyokuwa imetakiwa na ilivyopasa itumike. Hawakukimbia kimbia hospitali, hawakukimbilia kimbilia kwenye vituo vya polisi kupelekana hapa na pale kwa sababu ya tuhuma za hapa na pale, tuhuma za hapa na pale. Waliishi salama sana, walikuwa salama sana sana. Walitumia hema sawa sawa, walitumia hema ya kuabudia sawa sawa. Ndio maana nimesema hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali, ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Ngoja nikuoneshe hapa, na kuonesha hapa wenzetu walioitumia hema ya kuabudia sawa sawa, ya kuabudia sawa sawa, waliitumia sawa sawa. Ndio maana walikuwa na wokovu wa kipekee sana, walikuwa na wokovu ambao haukuwa na mizaa ya hapa na pale. Walikuwa na wokovu ambao waliuchukulia uzito sana, kwa sababu waliona msaada, waliona faida. Hawakwenda mbele kwa sababu tu ya faida. Hata mahali ambapo waliona ni kana kwamba wanaibika, ni kana kwamba Mungu kawaacha, ni kana kwamba hawataenda mbele, ni kana kwamba hawataendelea, lakini bado walijua jambo moja tu, ya kwamba mimi imenipasa niwemo nyumbani mwa Baba siku zote. Ngoja nakuonesha hapa, nakuonesha hapa, nakuonesha wenzetu waliotumia hema sawa sawa, hema ya kuabudia sawa sawa, walioitumia hema sawa sawa. Hawakukimbizana siku nyingi hospitali. Sikwambia hospitali ni dhambi. Hawakukimbizana siku nyingi hospitali, hawakukimbizana siku nyingi kwenye kituo cha polisi kwa sababu za tuhuma za hapa na pale. Na kuonesha humu, na kuonesha humu. Nisiende mbali, Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 33 anasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, katika nyumba hii, nyumba hii, wakikuomba humo, wakikusii humo, katika nyumba hii, nyumba hii. Hivi nyumba hii, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii. Nyumba ipi? Nyumba hii, hema ya kuabudia, hema ya kuombea, hema. Wakikusii na kukuomba katika nyumba hii. Ipi aliyoichagua? Katika nini? Katika kanisa alilolichagua. Wakikuomba na kukusii. Ndio maana nimesema hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali, kwa sababu ya msaada, kwa sababu ya msaada wenye level za juu sana, kwa sababu ya msaada wenye level za juu sana kuliko hospitali, kuliko kituo cha polisi. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi na hospitali, kwa sababu ya level yake ya juu sana, kwa sababu ya msaada wake wa juu sana ulio zaidi ya polisi, ulio zaidi ya kituo cha polisi, ulio zaidi ya hospitali. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi. Yenyewe ndio ilipaswa iwepo wazi masaa 24. Yaani masaa 24.
Kama hospitali kituo cha polisi kinakuwepo on, kinakuwepo wazi masaa 24, basi hema ya kuabudia ilipasa mara mbili yake mara tano yake iwepo wazi masaa 24 kwa sababu ya uwezo wake uliopo juu zaidi, kwa sababu ya msaada wake uliopo juu zaidi, wenye level za juu zaidi. Yenyewe ndio ilipaswa masaa 24, masaa yote iwepo wazi, masaa yote yote. Hata kama si wazi, basi ijulikane kama kuna vyombo vya hapa na pale vya thamani kubwa, kwa sababu ya kuogopa wezi na hapa na pale, basi yenyewe ilipaswa ijulikane. Yani mtu kuwepo na uhuru wa mtu aingie muda wote, yani ijulikane kabisa wanaingia kuomba, wanaingia kuomba. Hamwaminiani kwa sababu ni nyumba ambayo mmeitenga, mmeiweka kwa sababu ya nyumba, mmeiweka kana kwamba ni nyumba ya mapambio na stepu za kuzimu. Mmeiweka ni nyumba ya mazoezi ya vikao. Hamuna muda wa kuomba, hamuna muda wa kuomba, hamna muda wa kukemeana, kuonyana, kukosoana, kupangana, kuwekana sawa. Ndio maana hamwaminiani, hamuaminiani, hamuaminiani hata kidogo. Hata funguo inafichwa isijulikane, yani inafichwa ama isipofichwa basi anapewa mtu ambaye kwenda tu kumwazima funguo, basi ujipange mara tatu, mara nne, mara tano, mara 10. Lakini hema ya kuabudia yenyewe ilipaswa iwepo masaa yote kwa sababu ya msaada wake ulio na level za juu sana. Mimi ni matokeo, mimi ni matokeo ya kuwepo hemani mwa Bwana. Ni matokeo ya kuwepo hemani mwa Bwana. Mimi ni matokeo ya kuwepo hemani mwa Bwana. Ndio maana nina ujasiri wote wa kuongea kwa sababu ya msaada wake wenye level za juu sana, kwa sababu ya hospitali, kwa sababu ya msaada wake wenye level za juu sana, msaada wake wenye asilimia za juu sana kuliko kituo cha polisi, kuliko hospitali. Hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali. Ngoja nikuoneshe hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 37, wa kwanza 8:37 anasema, ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wa mazingira katika mji wao wowote ule, au ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, kuielekea nyumba hii, kuielekea nyumba hii, kuielekea nyumba hii, kuielekea nyumba hii. 39 anasema, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote. Mtu yeyote akielekea kwenye nyumba hii, kwenye nyumba hii, hema ya kuabudia ni zaidi ya kituo cha polisi, ni zaidi ya hospitali, kwa sababu ya msaada wake wenye level za juu sana, kwa sababu ya msaada wake wenye asilimia za level ya juu sana kuliko hospitali, kuliko kituo cha polisi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.